Inawezekana ukawa na.
Kama ndio kwanza natembelea chaneli hii, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili uwe mwana familia yetu. Bwana, nimekualika kutazama taarifa kutoka kule kisiwani Pemba. Kama ambavyo unafahamu, kesho Alhamis panapo majaliwa, zoezi la uandikishaji kwa awamu ya pili linatarajia kukamilika rasmi kisiwani Pemba kwa siku ya tatu katika wilaya ya Mkoani. Kukamilika kwa zoezi hilo kesho inamaanisha kwamba tayari sasa mikoa yote miwili wamekwisha kamilisha zoezi la uandikishaji. Kinachofuata sasa ni Unguja. Sasa hii leo katibu wa idara ya itikadi na uenezi CCM Zanzibar Comrade Hamis Mbeto Hamis amepata nafasi ya kuzungumza na wanahabari. Kubwa alikuwa akizungumzia kuhusiana na mapokezi ya mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi hapa visiwani Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo baada ya kupokelewa hapa Unguja na sasa anapokelewa tena kule kisiwani Pemba, kukamilisha utaratibu wa kawaida kwamba pindi kiongozi anapopokewa Unguja basi lazima pia hapa nafasi ya kuweza kupokewa kule Pemba. Sasa katika mahojiano yake na katika mazungumzo yake na waandishi wa habari, moja ya mambo ambayo aliulizwa ilikuwa ni kuhusiana na malalamiko yanayotolewa na baadhi ya viongozi wa ACT Wazalendo, wakilalamika kwamba kuna baadhi ya wanachama chama cha ACT Wazalendo hawajaandikishwa na badala yake watu waliowaita wametoka bara wamepata nafasi ya kuandikishwa kuliko ni wale ambao wamezaliwa hapa Zanzibar. Katibu wa idara ya itikadi Comrade Mbeto ametolea ufafanuzi na kupinga hoja za wapinzani kwa kueleza kwa namna sheria sambamba na mabadiliko yake na kile ambacho ameweza kutolea ufafanuzi.
Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zangu wa kisiwa cha Pemba. Kwa kweli nawashukuru sana wananchi wa kisiwa cha Pemba kwa kujitokeza kwa wingi katika wilaya zetu zote katika kujiandikisha. Mimi niwapongeze kwa kuendesha zoezi kwa amani na utulivu, na nyinyi mlikuwa mashahidi. Lakini la pili, kwamba nipende kuwakumbusha wanasiasa wenzangu, na hili muhimu sana kwa sababu tumekuwa tukisikia maneno mbalimbali na baadhi ya maneno ya upotoshaji. Ndugu waandishi, sheria ya Tume ya Uchaguzi iko wazi. Ukisoma sheria namba 4, siku zote napenda kusema sheria namba 4, sheria ya mwaka 2018 ibara ya 15 inazungumzia utaratibu wa uandikishaji wa daftari la wapiga kura. Lakini sheria ile pia inamtaja nani mwenye sifa ya kuandikishwa. Ndugu waandishi, mnajua inawezekana ukawa na kitambulisho cha ZNID, lakini kwa mujibu wa sheria ya uandikishaji wa Tume ya Uchaguzi bado ukawa huna sifa za kuandikishwa kwenye eneo husika. Sheria imesema wazi na kila mtu anayejua, sisi sote tunajua, vyama vyote wanajua, ili uandikishe, moja ya sifa unatakiwa uwe umekaa katika jimbo la uchaguzi ama shehia katika jimbo la uchaguzi miezi 36 mfululizo. Inawezekana mimi nimezaliwa hapa lakini sikuishi hapa, nimechukua kitambulisho naishi Unguja naishi bara, sikutimiza ile miezi 36 ambapo simo kwenye utaratibu wa daftari la shehia, wewe umeondokana na sifa. Na ndo hapo wenzetu wengi wanajaribu kutaka kusema watu wana vitambulisho lakini hawajaandikishwa, lakini hawaitizami sheria ilivyoelekeza. Hilo la kwanza, na nyinyi mtusaidie waandishi, kaitizameni hiyo sheria ipo. Lakini jingine, sheria hiyo hiyo ndiyo ilosema kwamba kila chama cha siasa kwenye suala la uandikishaji kitawakilishwa na mawakala wake. Wakala ndiyo chama husika, na nyinyi mmeona katika kila chumba mliwakuta mawakala husika. Hamkumkuta mwenezi Mbeto mule wala Dimwa mule, mlimkuta wala mwenezi wangu wa mkoa huyo. Tuliteua mawakala tukawapeleka tume, tume wakafanyia mafunzo, tukaambia hawa ndo mawakala wetu, na wenzetu wamefanya hivyo hivyo. Lakini unapokwenda mawakala ukiwauliza wenyewe wanakwambia zoezi linakwenda vizuri kwa amani na utulivu. Sasa niwaombe sana wanasiasa wenzangu, Tusitengeneze kitu ambacho hakijatokea. Sote tumekuwa mashahidi, na bahati nzuri uandikishaji wote ulikuwa transparent, uko wazi, kila mwenye sifa alipata sifa yake. Lakini niwapongeze pia tume. Tume walikuwa wanachukua jitihada za ziada pale panapotokezea kasoro, aidha mifumo kutokusoma ama vidole ama saini, wanachukua jitihada na tatizo la kwanza tatulika, na kila mtu mwenye sifa huwa anapata haki yake. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nimewasikia wanasiasa wenzangu wakisema kwamba kitambulisho cha Mzanzibari, Wazanzibari wananyimwa, wanapewa wageni. Na napenda waandishi wa habari hili mlikoti vizuri sana. Ukiangalia sheria ya vizazi na vifo, kwanza sheria ya mwaka 1985 ibara ya 5 ambayo inamtambua Mzanzibari ni nani, sawa? Sheria ile ikaja kufanywa marekebisho, sheria namba 3 ya mwaka 2018. Ukisoma kifungu cha kwanza cha pili 1 ikasema hivi kwamba sheria ya utambuzi wa vizazi na vifo ikamtambua nani mwenye kustahili kupata ZNID. Ikasema namba 1, Mzanzibari aliyezaliwa Zanzibar aliyetimiza miaka 18 na kuendelea 24 mpaka kuendelea, huyu ana haki ya kupata ZNID. Lakini ikasema Mtanzania yoyote, na hiyo wenzetu hawapendi kuinukuu, Mtanzania yoyote aliyekaa Zanzibar miaka 10 mfululizo ana haki kupata ZNID. Sasa kama mtu kakaa miaka 10 mfululizo, kakaa katika eneo husika la kupiga kura miezi 36, unamnyima vipi haki? Awe Masai, awe Msukuma, awe Mngoni, awe Mnyamwezi, awe mtu yoyote yule aliyetimiza sifa kwa mujibu wa sheria ya utambuzi wa vizazi na vifo. Sheria imesema wazi, Mtanzania yoyote aliyoishi miaka 10 mfululizo. Sasa na hili waandishi tusaidieni kuwaeleza wananchi kwamba wenzetu wanajaribu kutaka kupotosha kwamba kitambulisho hichi kinaitwa si kitambulisho cha uraia, hichi kinaitwa kitambulisho cha Mzanzibari. Mzanzibari mtu anayekaa Zanzibar. Hilo nilitaka niliweke wazi. Na chengine, swala lako Bwana Bakari kwamba kura ni siri ya watu. Sheria na katiba ya nchi yetu inampa mwananchi haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Wakati itakapofika, naamini kama mtu alihangaika kupata kitambulisho, akaenda kupanga foleni mpaka akapata cha kupigia kura, naamini atakitunza. Wito wangu wavitunze ili itakapofika Oktoba wakachague viongozi wanaowataka wenyewe. Watapima maendeleo, watapima ukweli na uhalisia. Tuwaombe wananchi watunze shahada zao za kupigia kura, ikifika wakati wakapige kura na wachague viongozi wanaowataka wao wenyewe. Wasitishwe, wasilazimishwe, wala wasiburuzwe. Wazee walituambia akili ya kuambiwa changanya na